Jamani, nisaidie, sungenichukua mimi, mwache huyu mtoto jamani. Jamani, Mungu jamani, nisaidie jamani, mfufue jamani. Oh, jamani. Mungu jamani, mfufue jamani, hata malize form 4 jamani. Mungu jamani, msaidie jamani mtoto jamani. Jamani. Nasura kwenda amefunga macho.
Mbinguni. Kila mmoja akageuze moyo na nia na mawazo yake ya kwamba ulimwengu umefikia ukingoni. Heri binti yetu labda wakati mwingine aliondoka, maana huenda ikawa tujui kwamba ataondoka, atakaa katika mkono wa nani. Lakini Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya watu wote hawa ambao
Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tunaguswa sana na mambo haya na matukio haya kwa sababu msaada wao hakuna. Kwa hiyo lengo langu na neno ambalo niko katika kama mtumishi wa Mungu, nataka kuasa jamii kwamba lazima wazazi wakae karibu na watoto wao, ili kwamba kuna vitu vingine vya kumkemea mtoto kabla ya matukio na kumfundisha mtoto jinsi ya kuenenda, kwa sababu mambo ni mengi. Kwa hiyo jamii inapokuwa katika maadili, huwa nafikiri kwamba kuna matukio hayawezi kutokea kwa sababu ya nini? Ya yale maadili ya mzazi anakuwa karibu na mtoto wake, na kuna vitu vya kufanya, na si vizuri mzazi kupokea mambo tu mashauri ya watu barabarani nini. Kwa hiyo ningeomba kwamba mzazi anapofika mahali ameghafilika, kuna jambo limetokea katika familia, aone watumishi wa Mungu waweze kukaa chini pamoja na yeye, aweze kukanseliwa, aweze kuelezwa nini cha kufanya. Kwa hiyo hili huwa imekuwa changamoto katika familia nyingi, kwa sababu mtu anafanya mambo kimya kimya, hashirikishi watumishi wa Mungu, unakuta mpaka baada ya matukio ndio tunajua matukio yametokea. Lakini kitu ambacho ningeomba kwamba jamii au familia, kuna watumishi wa Mungu, kuna mambo yametokea, kuna jambo limeingia katika familia, ona watumishi wa Mungu, zungumza nao, watakusaidia yale ya kukusaidia, watakuelekeza nini ufanye. Kwa hiyo nafikiri kwamba isifike mbali watu wakafanya matukio makubwa, watu waende kwa watumishi wa Mungu wakapate mashauri. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri katika jambo hili basi tutakuwa na jamii ambayo ina mwelekeo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata makanisani tunaongea na watu, tunawasihi. Si kwamba makanisani hakuna matukio, lakini tunayamaliza kwa njia ya maombi na kuwashauri watu, na ile mambo unakuta yanaisha. Niseme hivi, mimi nimekutana na changamoto nyingi. Kuna mshirika alishika mimba, tena mimba ya kiongozi wa dini. Akaja kwangu, akaniambia mchungaji ni mjamzito. Akawa ameghafilika, na wale wenzake walimshauri kwamba aende akamzalishe labda mtumishi wa Mungu ili kuvuruga ile kazi ya Mungu. Lakini nilitumia muda kukaa na yeye kumcancel. Nikamwambia pamoja na yote hayo, hata kama ungeenda ukavuruga ile kanisa halitakusaidia. Jambo kubwa ni kwamba si wewe wa kwanza kuzaa nyumbani. Watu wamezaa nyumbani, watu wamekuwa na familia nyumbani. Kwa hiyo kaa chini, mnakaa chini, unamshauri. Sisi yeye ameanza. Dunia ilikuwepo, watu wamelezaa watoto nyumbani, na kuzaa mtoto si mwisho wa maisha ya mtu. Maisha yanaendelea tu. Kwa kazi kubwa ni kwamba kuwashauri watu inapotokea jambo, mtoto ni mjamzito, hasa ni mwanafunzi, sisi hatushauri mtu kumpa kitu cha kutoa labda ule ujauzito, bali ni kumshauri mtoto aendelee ujauzito, ajifungue, awe na familia, na maisha ya shule yataendelea tu baadaye. Umenigusa sana kwa sababu nikiona jinsi watoto wa shule wanakuja kuaga yule ndugu, sijajisikia vizuri. Nimeona kwamba jinsi wanafunzi walivyogusika na jambo hili, na huwa lazima, hakuna siri katika dunia hii. Yale yote yaliyofanyika yamegusa wale wanafunzi, kwa sababu ndio maana wakati wa msiba watu wanalia, wanasema aliyesababisha ni fulani, wanameza tu, lakini kifo kilikuwa na sababu ambayo sitaki, siwezi kujieleza. Lakini kwa wazazi wamekuwa sehemu za kufanya matukio wakiyaficha, wakitegemea kwamba hayatafichuka.
Wazazi hawaoni moto, hawaoni shida. Tukienda kule makanisani hata hatuoni washirika wapo, lakini wako huko kwenye vituo vya polisi. Kuna kesi zimejaa nyingi za watu wamelawitiwa. Serikali inashindwa kufuata maamuzi, ifanye nini? Kwa wakati dunia imefikia mahali hapo, kwa sababu wahusika ambao ni sisi wazazi hatuko tayari kwenda kumcha Mungu, lakini kwenye kilio kama tutalia sana, tutalia na kuzimia, tazimia, lakini baada ya hapo tumefanya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anahukumiwa ndani ya moyo wake kwamba maisha haya yamefikia mahali pagumu. Basi inaendelea kufunguliwa, walevi wanaendelea, maisha yanaendelea, hakuna anayeona moto kwamba dunia inafika ukingoni. Ndio maisha yanakuwa hivyo, lakini ikifika mahali kama hapa tutalia tu, lakini mtatoka hapa kilio kitaisha, yule roho wa uchungu ataisha, kilio, mambo yaliyo ndani ya moyo wako yataendelea tu, mambo ya kunywa bia yataendelea, mambo ya ufuska yataendelea, mabaya yataendelea. Na nataka niwaambie ndugu zangu, tumekutana nyie hapa mkutano huu. Hapa tunapokutana katika mkutano huu, kuna kitu nataka mkichukue, kwamba dunia tumefika mahali pagumu, kwamba watoto wadogo wanalawitiwa usiku na mchana. Watoto wenu, umezaa watoto wako, wakati mwingine baba anasema nataka watoto wa kiume, na nizaa watoto wa kiume, leo wamekuwa mashoga, hawana kazi tena.
Kama mtoto wako akishaharibiwa amekuwa shoga, una mtoto wa kiume tena? Kama kanisani tukiwaambia muje, mnasema makanisa ni biashara. Tufanye nini na wachungaji? Ni biashara. Sasa kama ni biashara, wacha shetani asimame. Watoto wenu wa kiume mliowazaa waende kuwa wanawake kule shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wimbi hili mko tayari ndugu zangu, tukasimama na nyie, taifa hili kama nchi ya Tanzania, nataka nikwambie serikali na rais usiku na mchana watu wanatafuta mbinu na dawa ya mambo haya. Dawa haipo, lakini kanisa litakapokuwa limejinyenyekeza na kushuka, aliye na dawa hii ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya machozi ya binti huyu, maisha yataendelea. Wala msijidanganye, utalia hapa, tukishapeleka kule Njiro, tukishaweka mwili wa huyu binti, maisha tutarudi yataendelea. Uchungu mlio nao utaendelea. Lakini je, Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana. Maisha yetu yanatakiwa tufie katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesika bwana mmoja alifia kilabuni, amelewa pombe, akapewa pombe kali, maini yakapasuka akafia huko. Hasa wakumzika wakakosekana. Nikaitwa siku ile kwenda kumzika. Wale ndugu zake saa ile tu mwili wake umefunuliwa, ametapika maini. Maini yanapanda tu, yanapanda tu, yanapanda tu, yanapanda tu. Nini maana yake sasa? Tufanye nini sasa? Tukiwaambia habari ya kanisani kwenda kuabudu Mungu, makanisa ni biashara. Mkiambiwa jamani njoni kanisani, mtoe michango, mnasema ni biashara. Nataka nikwambie hivi, hata kitu unachokalia kanisani kimenunuliwa na wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Acheni kujitoa ufahamu kwamba mtu unafika kanisani unasema kanisa ni biashara, unajua nini? Kile kitu unakalia kimenunuliwa na wenzako. Kuna watu wametoa michango, ile komunyo unaipokea, kuna watu wamelipa zaka, sadaka yake, ndio maana watu wanashiriki meza ya Bwana. Wacheni kujitoa ufahamu kwenye ulimwengu huu. Mungu ameweka utaratibu. Mungu ameweka mitume na manabii na wachungaji na maaskofu, ameweka kuwaongoza wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Msiishi kama ng'ombe walio porini, kama nyumbu walio Serengeti. Lazima watu kila mmoja atafute pango la kuingia kwenye madhabahu ambayo anaabudia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niwaambie, shimo asilolichimba panya haingii. Ni uongo ni kweli? Hata kama ukamkimbiza panya, mwambie panya ukimbizane na yeye, shimo asilolichimba hajaingia, utamuulia huko nje. Tafuta pango la madhabahu yako ambalo utafia na watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wacha kukwepa majukumu ya kanisani. Nenda kanisani, mwambie paroko, mwambie askofu, mwambie nani, mwambie cha kufanya nini kanisani. Jitoe. Maisha tuliyokuwa na majengo hayo mnajenga, watu wanahangaika na ulimwengu huu, lakini yale yote mnaojenga, Biblia inasema kwamba hakuna jengo litasalia juu ya jengo halitaporomoshwa na Baba wa mbinguni. Kwa hiyo nini tunafanya? Tunatenga vibanda duniani, makao yako mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Geuza mwelekeo wa mawazo na moyo wako. Tusijitoe ufahamu katika ulimwengu huu. Huyu binti ameondoka leo, tutalia sana, nataka niwaambie. Lakini baada ya hapa kuna mwingine ataendelea. Hapa tulipo hatutamaliza mwaka wote salama. Kuna wengine watazikwa tu. Mwaka hautaisha hapa, kuna wengine wataondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakapokuwa tumemtegemea Mungu, hii ni roho, huyu ni shetani. Hakuna Mungu anaweza kuwa mtoto mdogo kama huyu. Lakini vitu vya shetani tu. Lakini kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu wazazi, watu wazima tumekataa kwenda kuabudu Mungu. Na ndio maana matokeo yatatokea mengi tu, mengi tu, mengi tu. Kijana mmoja amelawitiwa huko sijui ndi wapi, mahali gani. Akalawitiwa mpaka akafia hapo hapo, wa kiume. Ameokotwa, vipimo vinaonyesha kwamba ni wanaume zaidi ya 20 30 amelala nao. Huko mashuleni, huko wapi, huko wapi, huko wapi. Mambo ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mnafikiri kwamba tuna watoto tena? Wazazi mko mahali hapa, tuna watoto tena? Tuna watoto tena? Mlioambiwa na mume wako tuzae mtoto wa kiume ukampata, yeye amekuwa shoga, atawasaidia nini? Jina la Mungu libarikiwe sana. Geuza mawazo na mwelekeo wako mara moja tu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutalaumu walimu kule shuleni, tutalaumu askari kule kwenye vituo vya polisi, tutalaumu kila kona, lakini dawa hakuna. Kanisa likisimama katika eneo lake, huyu roho hataonekana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, ya kwangu ni hayo kwamba tutakapogeuka, heri wafu wafao katika Bwana. Yohana anasema hivyo. Maisha ni hivi, hakuna atakaye kaa milele. Hata mimi naongea hapa, kuna siku tu takuja labda kuniombolezea na kunizika, lakini nimefia upande gani? Nimefia kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mchungaji sio tiketi ya kwamba nitakuwa mtakatifu tu. Naweza nikaanguka kama mtu tu, kama kitu tu ambacho cha kutenda dhambi. Kama nisipoangalia maisha yangu nikaitengeneza mimi kama mchungaji, nikajiona tiketi ya uchungaji, wala siingii mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna gharama ya kuishi maisha ya kumcha Mungu wapendwa. Kuna vitu vitamu vya kuvikataa. Kuna vitu wenzako watakwambia hivi vinafaa, uvikatae. Bwana Yesu asifiwe. Huko mbinguni kuna vitu havitaingia. Huko mbinguni kuna vitu duniani watu wanadanganyana, ni kampani za kudanganya, twende tukanywe pombe, twende tukafanya hivi, mama fulani. Yaani nataka nikwambie, hivyo vitu havina mlango wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na kata mtu aliye mahali hapa, kama Mungu alimeniweka mahali hapa kusema na nyie, nasema Mungu aliyetuweka mahali hapa mchana wa leo, Hamtakufa, mtaishi.